Mbaga, hata unamuita Kristo ambaye ana pumzi ya uhai wako. Kuna wakati unaweza ukapitia changamoto ukaona kama vile dunia uko mwenyewe, kwa sababu umeshatafuta msaada na huoni mtu wa kukusaidia. But today niko hapa kukueleza kwamba bado Mungu anaweza na anakuwazia yaliyo mema, bado anakupenda. Hilo tatizo halitaondoa uhai wako. Nasema hiyo kesi haitaondoa uhai wako. Hautafungwa katika jina la Yesu. Hayo madeni hayatatikisa imani yako tena katika jina la Yesu. Somebody say amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni kitu ambacho nimekuja kugundua, watu wa Moshi wana kitu kimoja. Ni watu walio relax sana. Na ni watu ambao hata kama anapitia changamoto anapotezea. Ni mradi tu uhai wa maisha yake. Ni watu ambao hawana desturi ya kudili na changamoto, wanapuuzaga vitu. Basi bwana. Yaani, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho lina ukubwa mkubwa sana unaoweza kupelekea yeye mwenyewe kutokuona mafanikio kwenye maisha yake. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzio usio unapuuza mambo. Biblia inasema msio watu wa kudharau vifungo visije vikakazwa. Moshi watu wengi wanadharau vifungo. Wanaishia kusema ni ugonjwa wangu. Sijui kwa nini sisi hatuolewi au hatuoi. Anajua tu ni kitu ambacho kipo lakini hataki kushughulika nacho. Hata akija kwenye maombi ni ili tu umuombee, lakini bado sina imani kama kinaweza kikaondoka. Hizo zana zimepitwa na wakati. Forget about that. Mungu akitenda anatenda kweli. Twende Ezekiel 22:30. Nami nikatafuta mtu. Hebu sema nikatafuta mtu. Miongoni mwao atakayesimama. Uko na mimi unasoma Biblia, si ndio? 1 2 3. Soma.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Lakini sikuona mtu. Naomba tusome tena 1 2 3. Nami
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Sikuona mtu. Biblia inapozungumza kwamba anatafuta mtu, kuna jambo moja unapaswa kuelewa. Tunapozungumza kwa habari ya kusimama mahali palipobomoka, sio tu mahali palipobomoka, ila nataka nikueleze leo uelewe. Mungu akitaka kufanya jambo lolote duniani, hatafuti watu, anatafuta mtu. Narudia tena. Mungu akitaka kufanya jambo lolote duniani, hatafuti watu, anatafuta mtu. Hata wazo la biashara yako kufanikiwa halikuanza na watu, ilianza na wewe. Kisha ukaajiri watu. Wangapi wameajiri watu kwenye biashara zao? Okay. Hakuna mfanyakazi aliyekupa wazo la biashara uliomwajiri naye, ila aliikuta kwa sababu ilianza na mtu fulani. Kadhalika, Mungu akitaka kuleta uponyaji au ukombozi au baraka kwenye familia yako, anaanza na mtu mmoja kwenye familia. Na inawezekana mtu mwenyewe ni wewe. Kwa jambo la kwanza unapaswa kuelewa, Mungu akitaka kufanya jambo lolote duniani haanzi na watu. Hata ukifuatilia kwenye Biblia, watu wote waliofanya mambo walikuwa mmoja mmoja. Ibrahimu aliitwa yeye mwenyewe kama yeye. Kielele chake tu aliondoka na Lutu, lakini alikuwa ameitwa yeye. Katika yeye Mungu akazalisha taifa la Israeli. Bwana asifiwe sana. Hata ukombozi wakati wa waamuzi, aliyepewa nguvu ni Samsoni. Kadhalika Mungu akitaka kuokoa mji au taifa, anainua mtu mmoja. Bwana asifiwe sana. Kwa usijidharau na ukajiona kwamba wewe ni mtu tu ambaye hueleweki. Hapana. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu.
Kupitia wewe kuna vitu vikubwa vinaweza vikafanyika. Isipokuwa I want to tell you something kwamba Mungu anatafuta mtu wa kubariki atakayesababisha baraka Moshi haoni. Mtu mmoja ambaye atafungua baraka kwa watu wa Moshi bado hajaona. Bible inasema nami nikatafuta mtu ambaye atasimama kwa ajili ya boma fulani. Boma linaweza likawa nyumba. So tukizungumza boma kwa watu wa Arusha wanaweza wakaelewa vizuri. Sasa Arusha wana maboma. Hata huku Moshi kwa inatumika sana ya zamani, sio sasa. Boma la mzee fulani, boma la mzee fulani. That means kuna kitu ambacho Mungu ameona kwenye ile boma hakijakaa sawa sawa, na anataka kuleta ukombozi kwenye ile boma, lakini haoni mtu ambaye anasababisha huo ukombozi uingie. I want to tell you, Mungu anaweza kufanya kila kitu bila kusaidiwa na mtu yoyote, lakini kwa kanuni na sheria aliyojiwekea duniani anaishi mtu anaitwa mwanadamu. Mwanadamu ni mtu mwenye mwili na roho. Kitu chochote ambacho hakina roho hakifai kuishi duniani. Ila dunia iliumbwa na ikawekwa mtu ambaye anaitwa mwanadamu. Mwanadamu, neno mwanadamu limegawanyika mara mbili, mwana na damu. Mwana ni roho, damu ni mwili. Bwana asifiwe sana. Vikaunganishwa pamoja ukapatikana mwanadamu au mtu ambaye ndani yake ana nafsi tatu: roho, mwili na nafsi yenyewe. Sehemu tatu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini sehemu tatu? Kwa sababu ndio ile Mungu aliyosema tumuumbe na kumfanya mtu kwa sura na mfano wetu. Mfano upi? Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kadhalika mwanadamu ana sehemu tatu kama mfano aliyemuumba. Bwana asifiwe sana. So ile sehemu zako tatu zinaonyesha kwamba wewe ni mfano wa Mungu. Bwana asifiwe sana. So Mungu akitaka kufanya tukio duniani lazima atafute mwanadamu aliyepewa uhalali wa kuishi duniani. Sikumbuki ni Zaburi gani, lakini inaweza kuwa ni 115 mstari wa 16 au 17. Nasema mbingu ni mbingu za Bwana, dunia nimewapa wanadamu. Maana yake mbinguni ni kwangu, duniani ni kwenu, ili mmiliki na kufanyaje na kutawala. Sasa Bible inapozungumza kwa habari ya kusimama inamaanisha kitu gani? Kusimama mahali palipobomoka. Tuna pointi kama nne ambazo nataka tuziangalie kwenye hili andiko. Uko tayari? Bwana asifiwe. Uko tayari? Kusimama mahali palipobomoka. Jambo la kwanza, Mungu anatafuta mtu. Ili Mungu aweze kuleta ukombozi eneo fulani. Usiseme ili jambo atafanya fulani. Sema ili jambo nitasimama mimi. Narudia tena. Kwa nini? Kwa sababu pointi ya kwanza, Mungu anatafuta mtu. Je, nikuulize swali. Katika changamoto unayopitia kwenye familia yako ambayo pengine chanzo chake kiko rohoni, na wewe ni mtu wa Mungu, uliwahi kusimama na kuhakikisha kwamba hiyo changamoto kupitia wewe inakufa au inapata solution? I want to tell you, before hujawaza kumpigia Pastor Malisa simu, unapaswa wewe ujiangalie ni kwa namna gani una play part yako kama mwana wa Mungu kwenye tatizo unalopitia au mnalopitia au lililolikumba kijiji au taifa au familia yako au biashara yako, chochote unachokifanya.